Sawa. Bwana, tarehe 30 ya mwezi Septemba tunaenda kumaliza mwezi kwenye ile sherehe ama katika ile tafrija ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kuzifanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way amefika hapa, atapiga na story atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petsimani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi sinajua sio vitu vyangu. Ningekula pensi hapa sina. Asanteni.
By the way, hongera sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press.
Ndio.
Leo umekuja kabisa kwenye ile performance.
Ndio.
Alipita msanii mmoja hapa tulifanya naye interview akasema, alikuwa ni Ommy Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya performance katika siku hii ya leo. Kitu gani ambacho nataka kiwe special on your performance today?
Ndio. Special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tu nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo.
Yes.
Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale.
Yeah. Ndio.
Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mama yangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile.
Kabisa.
Yeah.
Nyimbo 100 ni nusu karne ya Aslay, miaka 10 sio swala dogo.
Sasa wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Na umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo tu, ni zaidi ya miaka 10. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako? Kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea siku ya leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu ninachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
As you said, kwa umepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushawahi kupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na niachane na muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi ilikukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi mwenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, bosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa nakuelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivyo?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mama yangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mama yangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Yeah, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa yani kama kumbukumbu, yani kumbukumbu nzuri kwa mama yangu.
Sasa wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Yeah.
Upo Rockstar kipindi kifupi sana.
Yeah.
Leo unafanya hii show ya performance.
Yeah.
Ikilifaa kwenye muziki wako Aslay Bongo Flava umemaliza. Tunataka kwenda international.
Yeah.
Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga kuondoa kwenye muziki wako kwenye hii miaka 100 hii, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma zako 100? Next time.
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka Aslay, na mnajua Rockstar wanaga dogo. Hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa.
Tuwaombe kabisa.
Yeah.
Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wako ambao unaofanya, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye muziki wa Bongo Flava.
Sawa. Naomba
Namaanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fella wote wako nani Mbeya saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo walini bless tu, Mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo ni watu ambao mnajua kabisa.
Huyo nani tena amekuja kukatisha uondo? Anyway, Aslay aliingia mida ya saa 8 hivi kama si saa 7, na show of course ilianza saa 8, na alifikia kwanza kwenye red carpet na tukaweza kuzungumza naye mawili matatu ili kuweza kutuambia kitu gani ambacho anatuandalia mashabiki wake ama anawaandalia ninyi mashabiki wake ili tuweze kuelewa mapema. Kubwa ambalo limenifurahisha ni support ambayo wamepatiwa kutoka kwa mastaa tofauti tofauti akiwemo Luludiva, Gigy Money, Amber Lulu, Mashalove, na watu wengi wamejitokeza bwana, lakini pia Tessy Chocolate ndo kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kwa sababu imeonyesha ni kwa namna gani ameweza kumsupport huyu baby daddy wake na alimpelekea ua pale stejini. Yeah, alipanda stejini akampa zawadi and then akashuka. So I say mimi huu upendo nimeupenda na naona kama ni mfano wa kuigwa yani. Unajua kuwa wazazi na kuachana sio uadui. Mnaweza mkaendelea kuishi kwa amani, lakini sasa kuna vitu vingine uwaga tu ndo hivyo tena yani. Watu wanaogopaga kuweza kuweka ukaribu na wazazi wenzao kivile kwa sababu lolote linaweza kutokea, si ndio? Sasa Aslay na Tessy, we never know what's gonna happen, japokuwa tumeona mastaa wengi sana wakiwa wanatamani wawili hawa waweze kurudiana na waweze kulea mtoto kama ambavyo walikuwa wanafanya hapo awali. Of course hata Aslay katika moja kati ya interview zake amekiri hilo kwamba aliwahi kufikiria kulia kwa sababu ya kuachana na baby mama yake. Sijui kama akulia jamani, mtoto wa kiume kukiri amelia ndo shida, lakini inawezekana kabisa kuna uwezekano mkubwa kwamba alilia kwa sababu ya kuachana na Tessy akiwa bado anampenda. Huyo ni Aslay bana, na hivyo ndivyo alivyo drip siku ya jana. Alipendeza sana na suti, lakini alienda akaswitch akatuvalia tena nguo nyingine ya ming'ao sana, akaenda kupanda jukwaani. Of course video za jukwaani zote utazipata hivi karibu hivi punde, yani sasa hivi na kuwekea hapa ili uweze kuona Aslay alivyo perform nyimbo zake 100 pale kwenye stage. Watu walikuwa ni wengi mno, yani palikuwa pamejaa kiasi kwamba hakuna pa kukanyaga, yani unajua, yani ilikuwa ni mtiti mtiti.